Mzee, ndio wewe unaitwa Paul
Ndio kuhani.
Heaven Heavenlight Limo.
Light, ndio. Ndio. Ndio.
Yes.
Unaishi wapi?
Naishi Kinyerezi.
Tabata.
Ndio.
Kuna mtu yuko nyumbani mwako sasa hivi?
Labda mke wangu na wafanyakazi.
Baada ya uimbaji unaofanyika hapa, nataka uende pale nyumbani. Kuna watu wameleta chupa ya kichawi kutoka kuzimu ambayo inataka damu ndani ya nyumba yako, na hiyo chupa ni ya kijini, iko ndani ya chumba chako hivi ninapozungumza saa hizi. Mchana usiku inazunguka kuwazungukia watoto wako. Kuna watoto wanatakiwa wafe, kuna watoto wanaishiwa damu kwenye nyumba yako.
Kweli, ni kweli.
Ile chupa ndio inayobeba damu. Sasa hivi imetumwa.
Yes.
Imetumwa. Kuna watu wanatakiwa kujiua na wengine watakufa ghafla mwisho wa huu mwaka. Kwa hiyo mtakapoingia kwenye chumba chako, kuna kochi kubwa pale chumbani kwako ambako unakoishi. Lile kochi nataka mulibebe, kiti kile mukibebe kije, kwa sababu hiyo chupa inafichwa ndani ya hiyo kiti.
Yes.
Kwa hiyo utaondoka na mzee Salugole. Mzee Salugole pamoja na Nebat. Muhakikishe mmeleta hicho kiti hapa.
Yes.
Takapofikisha hapa, hiyo chupa inapokamatwa, wale wanaotaka kula damu yako na familia yako, ya kwao inaliwa leo leo, sio kesho,
Amen.
kwa sababu tutairudisha kule kule ilikotoka.
Amen.
Tufanye hivyo au tuachane nayo?
Tufanye hivyo hivyo.
Sawa mzee, mwende sasa hivi. Mamlaka ya kuzimu iliyoajiriwa kumaliza familia hii kwa kafara ya damu, sema tunaivunja, sema tunaiharibu, sema tunaiangamiza kwa damu ya Yesu.
Mamlaka ya kuzimu iliyoajiriwa kumaliza familia hii kwa kafara ya damu, tunaivunja, tunaiharibu, tunaiangamiza kwa damu ya Yesu.
Sema ewe Yesu, naomba utusaidie.
Ewe Yesu, naomba tusaidie. Yes.
Mzee, unaturuhusu tukichane kiti chako?
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Hebu geuza hicho kiti, kigeuze.
Yes.
Haya, chana chana hapa. Unaweza kuiona hii ndio inayokula damu za watoto wako, na ndio ambayo imetumwa kuja kuchukua damu kwenye familia.
Ndio. Sawa.
Umeelewa mzee?
Ndio.
Sasa leo unaona inairizi juu ya kichwa pale.
Ndio.
Leo tunairudisha ilikotoka, kule kule ilikotokea.
Hey!
Irudi au tuiache hivi?
Irudi.
Kiwango kile kile cha damu walichokuwa wanataka kitatokea kwenye nyumba zao wenyewe.
Amen. Amen.
Ni vizuri au ni vibaya?
Ni vizuri sana.
Inua mikono, sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Sema e Bwana Yesu, wote waliokusudia kuinywa damu yangu mimi na nyumba yangu, kafara ya kila aina wanaoitaka ndani ya familia yangu, sema haitakuwa.
E Bwana Yesu. Wote waliokusudia kuinywa damu yangu, mimi na nyumba yangu, kafara ya kila aina wanaoitaka ndani ya familia yangu haitakuwa.
Sema tunaiwarejeshia mahali walipotoka.
Tunawarudishia mahali ulipotoka.
Sema Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Haya, rudisha kwa dakika chache popote ulipo. Na we chochote walichokupandikiza ndani ya familia yako.
Ndio. Chochote.